Kinacheza pale chini kwa chini, kibao chake msanii Shadrack Meja ambaye leo niko naye studioni. Mpenzi mtazamaji, asante sana wote ambao mwatazama mbashara kupitia Facebook Live. Ni fahari yangu sana. Asante sana pia wote ambao wanatazama video hii kupitia pale YouTube, ninasema asante sana. Kumbuka makala haya ya Uyaenzio, mpenzi mtazamaji, makala ya Youth Route yameshang'oa nanga Ijumaa maridadi kabisa. Asante sana, twamshukuru Maulana, manake ni yeye ambaye ametuwezesha tukafika siku hii ya leo na tukawa hivi jinsi tulivyo, na jinsi nilivyokuwa nimekueleza pale mbeleni, mpenzi msikilizaji, kwamba hii leo nitakuwa naye msanii wa nyimbo za Injili studioni ambaye atakuwa anatupambia ukumbi wetu hii leo studioni, ambaye ameshafika. Ni asubuhi tulivu sana, natumai kwamba umeendelea kuwa poa. Pale Facebook tutakujia mbashara kupitia Youth Route. Asante sana wote ambao mwatazama. Twitter unanipata kwa @wafula_Quinto, nambari yangu ni 07. Naweza tuma hapo ujumbe, pia WhatsApp 0727929615. Nimekueleza kwamba WhatsApp ni papo hapo. Twitter ni @wafula_Quinto. Hapo ndipo ambapo tutaweza kupatana. Kumbuka makala haya yanakujia mbashara kutoka katika chuo kikuu cha Mount Kenya University, ikiwa ni bewa kuu la Thika. Karibu sana mgeni katika studio zetu Bwana Shadrack, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Aha, labda umueleze tu mtazamaji na pia msikilizaji, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shadrack Meja. Kama vile ulivyoelezewa, mimi nimeimba nyimbo za Injili. Ukizitaka ziko pale YouTube. Unaingia YouTube una search Shadrack Meja. Then God will bless you.
Asante sana. Labda sasa Shadrack Meja, umesema wewe ni msanii wa nyimbo za Injili. Labda wewe ulianza masuala haya ya usanii lini? Ulianza lini masuala haya ya usanii wa Injili?
Mimi kusema ukweli, kuanza muziki nilianza muziki nikiwa mtoto mdogo sana. Then from there nilikuwa na participate in music festivals and drama festivals. Then I could even hear songs. Nilikuwa nasikia ngoma zinakuja kwa kichwa yangu. Then from there sikuwa najua kama ni talent. Then one day nikiwa nimelala, ndio sasa nilisikia sasa message ikihusu more about my ministry in music. Yeah.
Aha, labda na wajua tukiwa watoto, hadi mimi nikiwa mtoto unapata kwamba ukifanya karibu kile kitu unaona kweli nina talanta. Ukijaribu kuongea unasema hey, ukijaribu kutengeneza kitu unasema hey, nina talanta ya kuwa mhandisi. Labda ni vipi ama ni vipi ambavyo ulitambua kwamba wewe una kipaji hiki cha usanii na ni kipaji chako?
So nikiwa mtoto actually, nilikuwa napenda sana kuimba kwa kanisa. Then from there ile message pastor ametuelezea, I could receive it nikiwa kwa dream.
Naam.
Then in that message, napata from that message napata song. Yeah.
Aha. Sasa unasema kwamba kutokana na message hizo ambazo zilikuwa zinahubiriwa ndiposa unapata nyimbo za kuimba. Labda katika safari hii ya usanii nani ambaye amekushika mkono?
Mimi mwenye amenishika mkono moso ni Zae Masangu. Actually amenisupport sana. Yeah.
Babako na mama. Labda katika maswala ya usanii, labda nikuregeshe nyuma kidogo, huenda kuna swali hapa, huenda kuna huyo hajasikia anauliza kwamba ulianza maswala na usanii ukiwa darasa lipi ama ukiwa aha.
Oh, nimekupata. So kwa music, nilianza music after form 4. Then after form 4 nilienda Nairobi, nikapata kazi kwa mwindi mmoja huko in a company. So the salary yenye sasa nilipata hapo, niliweza kuweka hiyo salary, then nikaongezea na zingine zenye niliongezewa na Masangu. Then nikaenda nikashoot my first song in 2018 ambayo iliitwa Yesu wa Mbinguni.
Aha. Yesu wa Mbinguni, kile ambacho tulikuwa tunacheza nadhani pale mbeleni, sio? Kibao Yesu wa Mbinguni chake Shadrack Meja. Labda nijaribu sijui kama ni hiki, sina uhakika. Sina uhakika kama ni hiki.
Shadrack Meja, Yesu wa Mbinguni. That was my first song.
Shadrack, oh, Yesu wa Mbinguni. Sijui kama ni hiki, kuna kibao fulani hapa. Sijui kama ni hicho ambacho kinacheza. Kuna kibao fulani hapa, kile ambacho tulikuwa tunacheza tukianza nacho makala ndicho.
Sasa hiyo ni latest.
Oh, hicho ni latest.
Hiyo nilitoa last year. Yeah.
Oh, kipindi cha corona.
Kipindi cha corona. Na ukisikiza hiyo ngoma sana, hii corona ianze, najua ilileta shida sana.
Aha. Mhm.
So ikabaki watu hawajui what next.
Mhm.
So pale nyumbani nilikaa hapo nyumbani, then nikaweza kuomba Mungu sana.
Aha.
All the times nilikuwa naomba Mungu sana na kesha, fasting.
Mm. Mhm. Mhm.
Then Mungu akanipea hiyo song ya corona.
Mhm.
Nikaenda nikatoa hiyo song on October 2020.
Mhm. Mhm.
Na actually niliona mkono wa Bwana kwa sababu hiyo ngoma ilinifurahisha sana, ilinibamba. Kwa sababu hata niliangalia on social media nikapata hata corona inaanza kuisha.
Mhm. Mhm. Aha, asante sana Bwana Shadrack kwa maelezo hayo. Oh, katika masuala ya usanii kuna changamoto.
Yeah, kuna changamoto mingi sana.
Na ni changamoto zipi ambazo wewe kama Shadrack umepitia?
Zile changamoto naweza sema hapa,
Mhm.
moso unajua upcoming artist kuna kuanga na these small challenges.
Aha. Mhm.
So yenyewe ni pesa ya kwenda studio.
Mhm.
Na ningeomba hata wenye wanatusikiza nje, if you have an help, we kama kuna msanii ako mahali, we support hiyo msanii.
Mhm. Mm. Aha.
Another challenge ni to buy instruments. So nimekuwa na hiyo challenge sana.
Mhm.
Unapata naitwa show, then sina my instruments.
Mhm. Mhm.
Unapata hiyo ni challenge to pay my dancers, to pay my those guards, eh?
Mhm. Aha. Aha.
Yeah.
Hizo kwa hivyo unasema kwamba changamoto kuu sana imekuwa maswala na fedha au hela.
Na fedha na kifedha.
Aha, sawa. Labda kidogo tu mpenzi mtazamaji nikueleze kwamba tunaendelea kujia mbashara kutoka katika chuo kikuu cha Mount Kenya ambacho kiko katika mji huu wa Thika ambapo ni Bewa Kuu. Nakwambia kwamba tunakujia mbashara kutoka hapa na nakueleza kwamba endapo uko pale nje unapania kufanya maswala na kufanya certificate, diploma, iwe shahada, iwe uzamili, uzamifu, vote. Asema kwamba hapa ndani ya Mount Kenya University ndipo ambapo utapata elimu ambayo ni ya hali ya juu kabisa. Nasema kwamba tuko na facilities zote ama tuko na vyombo vote ambavyo vahitajika kwa maswala na kufanya practicals au mazoezi. Kwa maelezo zaidi tembelea www.mku.ac.ke. Itasema kwamba Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Kwa hivyo bwana Shadrack, tukiendelea na mahojiano, kwa hivyo sasa umeshaingia katika maswala na usanii.
Yes.
Kwa sasa una vibao vingapi katika tasnia hii ya muziki? Una vibao vingapi?
Kwa sasa ngoma zangu siwezi nikazijua zote, but a few.
Mhm. Mhm.
Kuna moja ziko YouTube. Yeah.
Na labda wajua kuna unasema nina nyimbo 10, nina nyimbo 2, nina nyimbo 3. So sasa una nyimbo ngapi?
So I think ni 6.
6.
Yeah.
Aha, hiyo ni nzuri sana kuanzia 2018 kufikia sasa hivi nyimbo 6. Kuna changamoto, kwa hivyo nakutia tu moyo kwamba bado kuna tumaini, utaendelea tu kusonga mbele. Kwa hivyo pia nikuulize kwamba ulivipata vibao hivi, umesema kwamba ulikuwa unatoa kutoka kwa mahubiri, labda kuna mahali pengine popote ambapo ulipata vibao hivi?
Asante. Hapo ngoma moja ndio nilitoa kwa mahubiri, ndio ilikuja usiku,
Mhm.
more about mahubiri. So ilikuwa ngoma moja. Hizo ngoma zingine nimekuwa nikizipata
Mhm.
through messages. So napata message, then from that message naunda ngoma kutoka hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna watu nataka niwashukuru hapa wote ambao mnatazama kupitia Facebook Live. Asanteni sana, ekeni hapo chini ujumbe, niambie unatazama ukiwa wapi, una swali lolote kwa msanii anaitwa Shadrack Meja na ni msanii wa nyimbo za Injili. Endapo una swali lolote kwake, eka ujumbe hapo. Wote ambao mnatazama kupitia Facebook Live nasema asanteni sana, nashukuru sana. Ekeni hapo ujumbe, niambie kwamba mnatazama mkiwa wapi, na endapo una swali lolote kwa msanii ama endapo wewe ni msanii hapo chipkizi, ndo unakuwa katika masuala na usanii, nasema kwamba eka hapo ujumbe, eka swali lolote kwake msanii wetu huyu ambaye anajulikana kama Meja. Kwa hivyo bwana Meja, kuna vibao vyote ambavyo ama kibao chote ambacho ulitoa ukahisi kweli nimefanya kazi, hata kama ni masuala na muziki, nasema kwamba hiki kibao nimekifanya na kweli nimefanya kazi.
Yeah.
Ni kibao kipi hicho?
Actually, ngoma zangu zote huwa nazipenda sana kwa sababu they are all gospel songs na mimi huwa napenda gospel.
Mhm. Mhm. Mhm.
But my first song yenye inaitwa Yesu wa Mbinguni.
Mhm. Mhm.
Hiyo ngoma huwa inanibamba sana and kuna kupitia kwa hiyo ngoma na show zenye huwa naenda, watu wengi wameweza kuokoka kupitia kwa hiyo ngoma.
Mhm. Naam. Aha.
Yeah.
Maridadi kabisa, maridadi kabisa bwana Shadrack. Labda kuna labda umewahi pata nafasi ya kufanya nyimbo zako ama kufanya nyimbo zako marketing, kuenda mahali kama unaitwa katika hall fulani ama unaitwa katika kongamano fulani, labda umepata nafasi kama hiyo katika masuala na usanii?
Yeah, nimepata show mingi. For example, kuna hii shule inaitwa Ebu College na nataka nisalimie hao watu sahii, that shule, the students and the management of that school.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo shule niliweza one day nilienda hapo kufanya show
Mhm.
and I emerged the best musician. So I was given the first gospel award from that institution.
Mhm. Aha.
Yeah.
Maridadi sana, maridadi sana. Bwana Shadrack, labda umepata muda wa kuwalea wasanii wachanga, manake sasa hivi wewe siye mchanga sana katika masuala haya ya muziki. Labda umepata nafasi ya kuwalea wasanii wachanga?
Sijapata but huwa napatanga na wadogo wadogo.
Mhm.
Then nawa advise more about the music.
Mhm.
Mi huwa nawaambia kitu moja, if you want to go far, kuna hizi vitu tatu.
Mhm. Mhm.
Number one, you must be focused.
Mhm.
You must be determined.
Mhm.
You must aim higher.
Mhm.
Na above all, put God first.
Aha. Kwa hivyo ushauri mwafaka sana kwa kijana ama kwa msanii ambaye ni chipukizi pale, wewe ndio unaingilia masuala haya ya muziki. Tunasema kwamba put God first, put God first. Bwana anaitwa nani? Shadrack. Kuna hili swala ambalo lilikuwa likijitokeza na hapo jana baada ya kuweka hii posta pale mtandaoni, kuna swali ambalo niliulizwa, ama ambalo niliombwa nikuulize. Kuna hili swala ambalo unapata kwamba msanii anaingia katika nyimbo za Injili, anatokea katika nyimbo za Injili, lakini inafika mahali unapata kwamba anaanza kutoka katika nyimbo za Injili, anaingia katika nyimbo za kidunia. Kisha akiulizwa atasema kwamba mimi nina talanta ya usanii, sina talanta, Mungu hajanipa talanta ya kubaki katika gospel pekee, natumia talanta yangu hadi huku kwingine. Labda wewe usemi wako ni upi kutokana na hilo jambo kwamba mtu anaingia anaanza na maswala na gospel, kisha anafika mahali anabadilisha tena anaingia kwa maswala mengine? Labda usemi wako ni upi, na wewe pia huenda siku moja ukawa hivyo ama vipi?
So, katika suala hili, upande wa gospel.
Aha. Naam. Mhm.
So, unajua mimi nafanyanga kivyangu.
Mhm.
So, unapata, for example, those people just turn. Mi siwezi nikawaelezea ni kwa hiari yao ama ni kwa hiari ya nani.
Mhm. Mhm.
But unajua mi so moso kile naweza sema, on my side mi na feature na gospel.
Mhm.
So on those people, naweza kuwa na less information about them.
Mhm. Aha. Asante sana. Asante sana Tracy Ayako. Tracy Ayako, asante sana, unaniambia kwamba good work, big up. Asante sana. Anaitwa nani? Nyangweso Mark. Asante sana Nyangweso Mark, unasema kwamba nice bro, keep up. Wote ambao mwatazama, endeleeni kutuma ujumbe endapo una swali kwake Shadrack, ni msanii wa nyimbo za Injili, ama hata endapo una Nataka kufanya collab naye huyu hapa.
Mm.
Asante sana Ian Mwangi, unasema following up. Na washukuru sana by the way, nyinyi ni watu wa dhamana sana na nyinyi ni watu wa maana sana wote ambao mwatazama kupitia pale Facebook Live, na nyenyekea nikisema kwamba asante sana. Nyote mnaotazama endeleeni kuweka hapo ujumbe nasi tuhakikisha kwamba tunasoma jumbe zenu. Labda bwana Shadrack.
Yes.
Kuna kitu sikukuuliza. Jina lako unaitwa Shadrack?
Mm.
Shadrack Reborn. Reborn ni lako ama ni la kisanii?
So hiyo ni majina ya usanii.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
So Shadrack Major Reborn. Hiyo ni majina ya usanii.
Mhm. Aha.
Yeah.
Oh, maridadi sana, maridadi sana.
Mm.
Shadrack Major Reborn. Haya, sawa. Labda nikuulize sasa hapo tu kwa kolabo. Umefanya kolabo yoyote na msanii yoyote hadi sasa?
Sijaifanya collab.
Na msanii yupi ambaye unayetazamia kufanya kolabo naye ambaye unasema natamani kufanya kolabo na msanii huyu?
Kwa sasa sijajitayarisha but soon tafanya makolabo.
Mhm. Mhm. So ndio utafanya kolabo.
Mm.
Katika hata hii tasnia ya wanahabari kuna yule mwanahabari ambaye nikimtazama anasema nikiwa Mola akinijalia siku moja pia mimi nataka niwe kama mtu fulani. Nataka niwe kama huyu, nataka niwe kama yule. Wewe kunaye msanii huyu ambaye unasema unataka kuwa kama yeye?
Pande wangu, on my music I want to be me and me alone.
Maridadi sana. You want to be you and you alone.
Yeah.
Sawa.
Mm.
Kabla tumalizie makala, nataka tukicheze kibao kinaitwa Shangwe. Shangwe chako, right?
Yeah.
Mpenzi msikilizaji, kibao tukicheze pale kidogo tu ni kuonjeshe wote ambao mwatazama pale Facebook Live, nasema kwamba mngependa kusikiza kibao chake Shadi kinaitwa Shangwe. Sikiza hiki mpenzi msikilizaji, muda usiokuwa mrefu nitakuwa narejea, na nikirejea tutakuwa tunamaliza ama tutakuwa tunatamatisha show. Endapo una swali lolote kwa msanii, endapo una pongezi ama una pendekezo lolote, tuma tu hapo ujumbe wako, nasi tutakuwa tunafanyia haki ujumbe wako. Mpenzi msikilizaji, makala ni Youth Route na yanakujia mbashara kupitia Facebook Live na hata wote ambao mwatazama YouTube pale, asema kwamba like hapo, comment kwenye hiyo video na pia ukaweze kusubscribe, utakuwa maridadi kabisa. Mie naitwa Sir Quinto. Kuna hiki kibao lakini kinajaribu kumisbehave kidogo. Kuna hiki kibao nimetaka tukicheze, kibao chaitwa Shangwe. Wacha tukisikize. Kuna kibao ambacho msanii alikiimba mwaka uliopita chajulikana kama Corona, kitu kama hicho, sio? Kinaitwa Latest. Wacha tukisikize hiki mpenzi msikilizaji, tutakapokuwa tunarejea maridadi kabisa, tutakuwa tunakaribia kutamatisha show.
Hakumwona wala mtambui. Bwana nakuomba, ondoa ile mbaya, niache ile nzuri, ili nikaupate uzima wa milele. Maandiko yasema kitabu cha Yohana, kila akae ndani yake hatendi dhambi, na kila atende dhambi huyo hakumwona wala mtambui. Maandiko yasema kitabu Yeremia, mrudieni Bwana na mioyo yenu, nyinyi Israeli, mrudieni Bwana, toeni dhambi zenu, msiweke mbali. Maandiko yasema kitabu cha Yohana, kila akae ndani yake hatendi dhambi, na kila atende dhambi huyo hakumwona wala mtambui.
Nami hapa ndani ya show babu kubwa kabisa, mimi kama kawaida naitwa Sir Quinton na show babu kubwa kabisa yajulikana kama Youth Route. Maridadi kabisa mpenzi msikilizaji, kutambua tu kwamba uko ndani ya makala inapendeza sana na inakuwa maridadi kabisa mpenzi msikilizaji. Tunapokaribia kumalizia makala sasa, Bwana Reborn, tunapokaribia sasa kumalizia makala hii leo ya Youth Route, labda nimekuuliza masuala kama kolabo, Labda sasa nikupishi ushauri wako kwa msanii chipukizi tu.
Yeah.
Kuna msanii ambaye anasema, kuna msanii ambaye hata hajatoa nyimbo, ila anasema kwamba mie nataka pia mimi niingilie katika hii tasnia ya masuala na usanii. Labda ushauri wako ni upi katika ama kwa msanii kama huyu?
Yeah, to all upcoming artists, kama uko na talent, don't sleep on your talent.
Mhm. Mhm.
Just explore your talent.
Mhm.
More so umuombe Mungu sana, kwa sababu gospel mingi Huwa inatokanga kwa Mungu.
Mhm. Mm.
So umuombe Mungu sana, Mungu atakujalia neema na actually utainuka.
Mhm.
So you can also start a project so that you can help yourself, explore your talent and na actually talent yako inakuzwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi naweza sema actually more of my songs zingine nimefanya through these small small businesses. I also last year niliweza kufungua this project ya poultry farming na actually iliweza kunisaidia sana.
Mm.
Hata wenye wananitazama nyumbani wanajua, hata wengine niliwauzia hizo kuku.
Mhm.
So you can start your project and then pesa yenye unapata, kama uko na ingine mahali ama masupporters, just we unaenda studio, then you record a song.
Mhm.
Then ingine ni you know more about the producers, kwa sababu mimi nimesaidiwa sana na my producers sana kufika mahali nimefika.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Maproducers wamekusaidia sana.
Yeah.
Aha, asante sana. Kuna swali hapa. Tukianza huko tuambie unatoka wapi. Unajua ukisema nyumbani huko sema unatoka wapi. Labda nikopishe tu Shadrack Reborn kutoka wapi katika taifa la Kenya?
Yeah, Kenya natoka upande wa Mwingi, Mwingi West.
Mwingi kule Kitui.
Yeah, kule Kitui, but for now naishi Nairobi, mahali panaitwa Juja, jiji kuu.
Mhm. Nairobi. Na pia wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya.
Mi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya, anafanya education, Kiswahili history.
Aha. Mhm. Maridadi kabisa. Asante sana Bwana Shadrack.
Nashukuru.
Asante sana kwa muda wako. Kuna hapa swali limekuja ila ulikuwa umeshalijibu kwamba nilikuuliza, ulikuwa umeshalijibu swali la kwamba ni nani yani unatamani ama unapania kuwa kama msanii yupi. Labda kuna swali jingine hapa kwake kutoka kwake Tracy. Anauliza kwamba ulionea wapi ama uliona wapi ama uliona msanii yupi akakutia changamoto hadi ukaanza kuimba pale mwanzoni. Labda kuna msanii ambaye ulikuwa unaona wakiimba ukiwa bado mdogo. Unajua tukiwa wadogo tulikuwa tunaona wasanii wengi sana, tunasema ai, naweza imba kama huyu, naweza imba kama huyu. Labda ukiwa mdogo kuna wasanii ambao uliwaona uka
Yeah, mimi nilikuwa napenda sana nyimbo za AIC Makongoro.
Aha. Mm.
So hiyo kwaya unajua ma Christian, eh?
Mhm.
So hizo ngoma nilikuwa nazipenda sana, vile zilikuwa zinanitia moyo, their messages, very nice messages.
Mhm.
So mi nikaamua acha I should follow that route, not their songs, but that route of producing the songs that convey the messages of our God.
The root. Mhm.
Yeah.
Thank you so much. Naam, asante sana kwa muda wako Bwana Shadrack.
Asante.
Nakushukuru sana kwa kutenga muda wako kwa kuwa nasi hapa ndani ya studio. Labda peana social media platforms zako, tukitaka kupata YouTube tukupate aje, tukitaka kukupata Facebook tukupate wapi?
Yeah. So kama nilivyosema kwa majina naitwa Shadrack Meja.
Mhm.
Niko na my YouTube channel pale YouTube.
Mhm.
Naitwa Shadrack Meja.
Mhm.
So unaweza ingia hapo, you subscribe. We also sell CDs. Unaweza kama unataka CD unaweza ona some of our employees watakuzia the CD.
Mhm. Mhm.
FB naitwa Shadrack Meja.
Mhm.
And also kwa Twitter Shadrack Meja, Instagram Shadrack Meja.
Mhm. Aha, maridadi sana. Shadrack Meja, Facebook, Twitter, Instagram, papo tu. Asante sana Bwana Shadrack Meja. Kuna hapa ujumbe kwake Felix Makavela anasema kwamba the show is so inspiring, I would like to be there.
Nashukuru.
Asante sana, asante sana Makavela. Makavela. Aha, ni Makavela. Asante sana kwa kutenga muda wako kusikiza makala haya ya Youth Route. Na wote wengi, by the way, ni jumbe nyingi sana ambazo zimeingia hapa studioni. Acha tukisikize kwanza hiki kibao chako kinaitwa kwa Shangwe, tukirejea ndiposa sasa tumalizie makala haya. Kibao chake Shadrack chaitwa Shangwe. Mpenzi msikilizaji, burudika hivi maridadi tu kidogo, tukirejea tutakuwa tunamalizia show babu kubwa kabisa. Kumbuka show yaitwa Youth Route hapa ndani ya MKU Radio na mimi naitwa Sir Quinto.
Neema yatutosha shangwe ewe Mola,
Kibao shangwe chake msanii hapa anajulikana kama Shadrack Reborn. Mpenzi msikilizaji, kilikuwa kinacheza pale chini kwa chini. Nataka nimalizie show na ninapomalizia show lazima niwashukuru nyote kupitia pale YouTube, niwashukuru nyote kupitia Facebook Live, na nitakuwa nimekosea sana nisipomshukuru kakangu Sami Wafula pale nyuma ya kamera. Nimshukuru pia kakangu Sami, na nina Sami wawili wote ambao wanashughulika, wanahakikisha kwamba masuala na Facebook Live, masuala na YouTube yako sawa. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutenga muda wako kusikiza makala haya ya Youth Route. Nikueleze kwamba wacha Mungu akapate kukujalia, Mungu akaendelee kuwa nawe mpenzi mtazamaji wangu pale Facebook Live, pale YouTube unapoendelea na hustle.